Na wadau katika sekta ya utalii wameitaka serikali kubuni mbinu zinazolenga kutumia utamaduni kukuza utalii humu nchini. Wakizungumza huko Mombasa katika kikao cha kutumia jamii ya Wamasai kuboresha utalii, wadau wamesema kuwa licha ya hali ngumu ya maisha, utamaduni unaweza kuongeza idadi ya watalii hasa katika fuo na pia kutoa hamasa kwa wakazi.
Ni maandalizi ya tamasha za jamii ya Wamasai kando ya bahari wanaponoa makali kwa hafla inayolenga kutumia tamaduni ili kupiga jeki utalii kisiwani Mombasa.
It's a part of the tourism in our community kwa sababu watu wengi wetu wanategemea hiyo sekta ya tourism. So tuna market tourism na pia it's a part of our employment in our community.
Tusaidia sana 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 watu wa hoteli, kwa sababu unavyojua wazungu ama wale watu wanatoka nchi za nje wakikuja sehemu kama hapa Afrika, huwa sana sana wanataka kuona zile miondo ya Waafrika vile wanafanya.
Utamaduni ni kitu ya maana sana. Hata japokuwa tumesoma, tumeenda university na kule kwingine, utamaduni ni kitu ya maana sana kwa sababu the originality, the indigenous culture ya Africa inapotelea kwa huko nchi zingine, lakini tukikuja nchi za Kenya ama nchi za Afrika tunafaa kuwa tunaziinua zaidi.
Tamasha hiyo iliyoratibiwa kufanyika tarehe 28 Septemba inalenga pia kutoa hamasa kwa jamii tofauti nchini na pwani kutunza utamaduni na kuitumia kama kivutio cha utalii.
Ningependa ministry wa tourism kutoka kwa national government aitambue sana traditional, especially hii ya ushanga, kwa sababu sasa tukiangalia East African, yani ile mafasi ya African sana sana ni hii mafasi yetu kama ya jamii ya Maa.
Zile kabila zote tuwe na kudumisha mila, kwa sababu hawa unavyoona ni kwamba wako imara, na zoezi hili wameanza kaunti ya Mombasa, na inavyosikia ni kwamba chama ni wao wanasema hii ni zoezi leo linaenda kaunti zote za Kenya hii.
Jamii ya Wamasai inasema fursa hii ni mojawapo ya mikakati ya kuhakikisha kuwa jamii ya Wamasai pwani na wanaoishi mjini wamefahamu umuhimu wa kukuza tamaduni licha ya mazingira tofauti. Sasa wanapania kuendeleza mchakato huu katika kaunti zote 47.
Tunataka sana kukuza tamaduni yetu ya Kimasai. Mimi kama Oinoti Lema ama mzaliwa wa Maa, ningependa sana kabila zingine za Kenya, si tu Wamasai peke yake, ila tamaduni zingine ziamke na zijisimamie, kufanya zile culture za Kiafrika ziinuke zaidi, kwa sababu zinasaidia kwa tourism na vitu zingine mingi.
Haitakuwa ni jamii moja peke yake ya Kimasai. Jamii zote zilizo ziko hapa nchini Kenya ziwe zinaigiza mtindo huu, kwa sababu mtindo wa Kimasai ni mtindo ulio umeonyesha picha kubwa sana kwa nchi za nje.
Wanasema huu ndio mwanzo wa safari ndefu ya kuhakikisha kuwa Wakenya kabila mbalimbali zimetambua jamii ya Wamasai na tamaduni yao, kando na kukuza utalii kupitia mavazi, nyimbo na wao pia kupata fursa ya kujipatia mtaji. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.